لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كيف نستقبل رمضان؟ فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أحبتي في الله، mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi, kwa yule aliyestawi juu ya arshi, kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anatueleza Mwenyezi Mungu, wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna aina yoyote ya neema ambayo kwamba mnaipata ila neema kama hiyo inatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Twasema Allahumma lakal hamdu kullu wa lakash shukru kullu. Na rehma na amani zimfikie role model wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mbora wa viumbe, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia tukiwa katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, tukitarajia kuingia katika mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu atufikishe bisiha wal afia. Anwani ya mazungumzo yetu itakuwa ni kaifa nastaqbilu Ramadhana, kwa njia gani tupokee mwezi wa Ramadhani. Nitawaombeni tena kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu, tuweze kukumbushana, tuweze kuambizana, tuweze kunasihiana, Asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ahibati fillah, innana nastaqbilu dhayfan azizan ghaiban, tunajiandaa kumkabili mgeni, tunajiandaa kumpokea mgeni, mgeni ambaye kwamba si mgeni kama wageni wa kawaida, ni mgeni mwenye hadhi yake, ni mgeni mwenye heshima zake. Na huyu mgeni hatutembelei kila mara, anatutembelea kwa mwaka mara moja, na akija kuketi nasi hatoketi mpaka tumchoke. Hasha wakalla. Mwenyezi Mungu alitueleza masiku ambayo kwamba ataketi pamoja nasi, ayyaman ma'dudatin, ni masiku kidogo sana, masiku ya kuhisabika. Falaqilu huwa alladhi yasta'iddu lidhayfihi qabla an yanzila alayhi, mtu mwenye busara, mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anajiandaa na maandalizi ya kisawasawa. Ikiwa anamtarajia mgeni mwenye hadhi, anajua huyo mgeni akija atashukia wapi, huyo mgeni atakula nini kwa siku ambazo kwamba nitakuwa pamoja naye. Kwa hakika mtu mwenye maandalizi kama hayo kabla mgeni hajamshukia, inaonyesha ni mtu mwenye busara na ni mtu mwenye akili. Innahu shahru alquran, shahru siyami walqiyam, shahru alihsan, shahru alitqi minan nar. Mgeni ambaye kwamba tunamtarajia ni mwezi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ndani yake iliteremshwa Qur'ani. Mgeni ambaye kwamba tunamtarajia ni mwezi wa kufunga funga ya faradhi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, Mwenyezi Mungu anatuambia yeyote ambaye kwamba ataupata mwezi wa Ramadhani akiwa na afya yake na si msafiri, basi awe ni mwenye kutekeleza wajibu ya kufunga saumu ya Ramadhani. Ni mwezi wa ukarimu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama tabia yake alikuwa ni mkarimu, na ukarimu wake ulikuwa ukizidi mno katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ni mwezi anakutana na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Ni mwezi ambao kwamba watu wanawachwa huru na moto wa Jahannam. Allahumma ja'alna min utaqaika wa tulaqaika fihi minan nar. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale watakaowachwa huru na moto wa Jahannam. Anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallama, Ramadhani inapoingia, nada munadin ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharri aqsir walillahi utaqa'u minan nar walillahi utaqa'u minan nar wadhalika kulla layla kulla layla. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawawacha huru na moto wa Jahannam, na hilo la kuachwa huru na moto wa Jahannam ni kila usiku katika usiku wa Ramadhan, usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu, usiku wa nne, hadi usiku wa mwisho wa Ramadhan. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewawacha huru na moto wa Jahannam. Yeyote ambaye kwamba atakosa fadhila kama hizi, basi ajue kwa hakika amenyimwa kheri nyingi. Fakaifa nastaqbilu hadha dhaif? Swali letu liko pale pale, ndugu Waislamu, vipi tumejiandaa kumpokea mgeni kama huyu? Yatakiwa sasa hivi kila mmoja ajihisi awe na shamra shamra, awe anajihisi kuna mgeni ambaye kwamba tunamtarajia muda wote, si mgeni wa kawaida. Ole wako ambaye kwamba Hata katika moyo wako hauhisi lolote, hauhisi kuwa mwezi wa Ramadhani unabisha mlango. Na hii ni katika neema ya Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba ataafikiwa kupata mwezi wa Ramadhani, kwani kuna wengi ambao kwamba tuliwahi kufunga nao Ramadhani iliyopita, kumbe ilikuwa ni Ramadhani yao ya mwisho juu ya mgongo wa ardhi, hawakujua. Na naam, hata sisi miongoni mwetu kuna wale ambao kwamba hii Ramadhani itakuwa ni Ramadhani yao ya mwisho juu ya mgongo wa ardhi. Tutapigiwa mifano kama vile sisi tunawapigia mifano wale ambao kwamba wako matumboni mwa ardhi. Hakuna anayejua, ni siri anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ahibati fillah, fa inna ramadhana itrun wala yu'attiru thawba hatta yughsal. Ama kwa hakika mwezi wa Ramadhani ni mfano wa manukato, mwezi wa Ramadhani ni mfano wa mafuta mazuri, na siku zote mafuta mazuri hayatiwi kwa nguo ambayo kwamba ni chafu. Siku zote mafuta mazuri hayatiwi ila kwa nguo ambayo kwamba imekoshwa, nguo ambayo kwamba ni safi, ndiyo nguo ambayo kwamba inatiwa manukato. Fakaifa narju barakata ramadhana wa qulubuna mulawwathatun bidhunubi, fakaifa natma'u fi maghfirati llah wa nufusuna muthqalatun bilmaasi. Vipi tunatarajia manukato ya Ramadhani na nyoyo zetu zimejaa madhambi? Vipi tunatarajia manukato ya Ramadhani? Vipi tunatarajia tupate ladha ya ibada katika mwezi wa Ramadhani na nafsi zetu zinaogelea katika deep sea, katika maasia? Hadha zamanu zamanu alghusl, zamanu tauba, zamanu rujui ila Allah. Tubu ila Allahi qabla an yadkhula alaykum Ramadhanu. Hizi zama tunazoishi ndani yake, haya masiku yalosalia, hizi siku mbili tatu zilizobakia, ndugu Waislamu, ni wakati wa kurejea kwa Allah azza wa jalla, ni wakati wa kubisha mlango wa Allah, ni wakati wa kufungua safhan jadida ma Allah, ni wakati wa kufungua ukurasa mpya na Allah azza wa jalla, ni wakati wa kutubia, ni wakati wa kurejea kwa Allah kabla mwezi wa Ramadhani haujafika, kabla huyu mgeni hajawasili. Hebu jipatie maandalizi, hebu jiandae kumpokea huyu mgeni kwa kurudi kwa Allah azza wa jalla. Ahid rabbaka min al'an ala tarki dhunub, ala tarki al-uquq, ala muhafadhati ala salawati aljamaa fi awqatiha. Muahidi Mola wako kuanzia sasa hivi na uwe mkweli na Allah. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mmoja anajijua nafsi yake na hauwezi ukamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Inna Allaha yanduru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anazitizama nyoyo zenu. Hauwezi ukamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kuwa mkweli na Allah, muahidi Mwenyezi Mungu kuacha madhambi kuanzia wakati wa sasa hivi kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhan. Muahidi Allah utawafanyia wema wazee wako wawili, wazee ambao kwamba ulikuwa umewatenga umewakata. Muahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu utahifadhi swala za jamaa kwa wakati wake, kwa misikiti, kwa nyumba, majumba ya Allah azza wa jalla. Sasa hivi anza uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Zitwahirisheni nyoyo zenu na chuki na hasad, zitwahirisheni ndimi zenu na kusengenya, safisheni macho yenu na haram, tengezeni uhusiano na Allah azza wa jalla.
Fa inna dhunuba awzanun thaqilatun man dakhala ramadana wa huwa muthqalun biha dakhala dhaifan wa kharaja khasira. Ama kwa hakika madhambi ni mzigo. Yeyote ambaye kwamba anatarajia kuingia katika mwezi wa Ramadhan na madhambi ameyabeba, basi ajue madhambi ni mzigo. Haufai kuingia na mzigo kama huo katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa kweli unataka ladha ya ibada katika mwezi wa Ramadhan, usikubali kuingia katika mwezi wa Ramadhani na mzigo wa madhambi. Yeyote ambaye kwamba ataingia katika mwezi wa Ramadhan na mzigo wa madhambi, basi ajue ameingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa mnyonge, na Ramadhani itamalizika, ataondoka ilhali amekula hasara. Ya ibadallah, fa inna ramadhana itrun tayyibu raiha. Ama kwa hakika mwezi wa Ramadhani ni manukato, manukato ambayo kwamba yanatoa harufu nzuri kwa kila ambaye kwamba atanusa manukato kama hayo. Huu mwezi wa Ramadhani manukato hayo yanakuja, yataenea kila mahala, yaumu kulla makani fil masajid wal buyut wa fi turuqat wal aswaq. Manukato kama hayo yanaenea kila mahali katika majumba ya Allah. Ukitizama msikitini, mashallah, watu wamefurika katika majumba ya Allah, mawaidha inatolewa mbalimbali, si majumbani utasikia Qur'an inasomwa hata barabarani. Yeyote ambaye kwamba anaendesha gari lake amefungulia Qur'an, na hata masokoni hakadha. Yeyote ambaye kwamba atakosa manukato ya Ramadhani asimlaumu ila awe ni mwenye kujilaumu nafsi yake. Ndugu Waislamu, jiandae na mwezi wa Ramadhani kwa kurejea kwa Allah, kwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anasema Mola wako, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu nyote enyi waumini, ili muwe ni wenye kufaulu. Watubu ila man? Ila Allah, ila Allah. Natubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu jami'an ayyuhal mu'minun, nyote enyi waumini. Wala Mwenyezi Mungu hakusema ayyuhal mudhnibuna kaamthali. Mwenyezi Mungu hakusema natubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi wenye kufanya madhambi kama mimi, la. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ayyuhal mu'minuna. Hadha nida'un lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat, ni wito wa Allah, anawaita waumini wa kiume na wa kike na Waislamu wa kiume na wa kike, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, fattaubatu wajibatu min kulli dhanbi. Anasema al-Imam an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, anasema toba ni wajib, toba ni lazima kwa kila kosa utakayomkosea Allah. Ni wajibu urejee kwa Allah, uwe ni mwenye kubisha mlango wa Allah, uwe ni mwenye kujutia kwa kosa ambalo kwamba umelifanya. Ayuha taibu fa'lam annaka mahbubun inda Allah. Qala ta'ala inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina. Ewe mwenye kutubia, ewe mwenye kurejea kwa Allah na kujutia makosa yako, jua Mwenyezi Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kujitahirisha. Inna Allaha yuhibbu tawabina, yuhibbu man yarja'a ilayhi munkasiran, yuhibbu man yaqifu baina yadayhi bakiyan nadiman, Yuhibbu man yaqul ya rabbi adhnabtu, ya rabbi akhtatu, ya rabbi asatu. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kurejea kwake na kumtaka msamaha katika makosa yao. Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba wanadhalilika kwa Allah baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhana, wakajutia makosa wanaofanya, wakatokwa na machozi kwa nini wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhana. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaomkabili na wanamuita Allah, ya Rabbi, ya Rabbi adnabtu, ya Rabbi nimefanya madhambi, ya Rabbi nimekosea, ya Rabbi nimekuasi. Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia. Naam, ndugu Waislamu, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Usikubali shetani akakushinda mara mbili. Akikushinda katika madhambi, nawe mshinde katika tauba. Usikubali akakushinda katika madhambi na akakukatisha tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema, sema ya Muhammad, waambie enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu anatuita sisi waja wake kwa sababu arrabu rabbu wal abdu abdu, alkamalu liman? Alkamalu lillahi wahda, alkamalu lillahi wahda. Ukamilifu ni wa Allah peke yake, hakuna mwanadamu alokamilika. Asona hili ana lile, haiwezekani. Hauna hili hauna lile, haiwezekani. Sisi sote ni watoto wa Nabii Adam, na anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallama, kullu ibni adama khata'un, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwana wa Adam ni mkoseaji, kila mwana wa Adam ni mkoseaji, na sisi sote ni wana wa Adam. Wa asa Adamu rabbah, Mwenyezi Mungu anatuambia baba yetu Adam pia alimkosea Allah, lakini baada ya kumkosea baba yetu Adam na mama yetu Hawa walifanya nini? Walimuita Allah. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirina. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa walimuita Allah wakamwambia, ewe Mola wetu mlezi, ama kwa hakika tumezidhulumu nafsi zetu, na ikiwa hutotusame na hutoturahamu tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Mwenyezi Mungu akawarahamu, Mwenyezi Mungu akawasame. Na sisi sote ni wana wa Adam. Kukosea ni tabia, kukosea ni maumbile, lakini tunasahau kurejea kwa Allah. Anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallama, walladhi nafsi biyadi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Mwenyezi Mtume anasema, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo mikononi mwake, yani wallahi, lau nyinyi mngekuwa hamfanyi madhambi, lau nyinyi mngekuwa hamfanyi madhambi, basi Mwenyezi Mungu angewaondosheni katika ardhi yake, angewaleta wengine ambao kwamba wanateleza kiubinadamu, kisha wanarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Twamkosea Allah, lakini makosa yetu haturejei tukataka toba kwa Allah, hatutaki msamaha kwa Allah baada ya kuwa tumemkosea pamoja na neema nyingi anazotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hilo ndo kosa letu, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe kila muda, kila wakati. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layl hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaukunjua mkono wake mchana, Awasameh wenye kukosea usiku, anaukunjua mkono wake usiku, awasameh wenye kukosea mchana. Mwenyezi Mungu anaendelea kufanya hivyo mpaka lini? Mpaka siku jua litachomoza kutoka magharibi. Mlango wa toba umefungwa. Katika alama kubwa za kiyama, jua litachomoza kutoka magharibi. Wakati huo mtu akirejea kwa Allah, mlango wa toba umefungwa. Sehemu nyingine mlango wa toba wafungwa. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha yaqbalu tawbatal abd ma lam yugharghir, ay ma lam tablugh ruhuhu hulquma. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anamsamehe mja wake toba yake anaporejea kwa Allah akamtaka Allah msamaha. Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsamehe, lakini kwa sharti, maadamu roho haijafika kooni. Haiwezekani mtu amelala katika tandiko la mauti, pazia imeondoshwa, anaona hali ya akhera, dunia anaipa mgongo, hapo ndiye anataka arejee kwa Allah, atubie kwa Allah. Hapo mlango wa toba umefungwa. Lakini sasa hivi, ndugu Muislamu, uko na wakati, uko na muda wa kurejea kwa Mola wako na kumtaka msamaha kwa madhambi yoyote ambayo kwamba umemfanyia Mwenyezi Mungu, wala shetani asije akakuonyesha madhambi yako ni makubwa mno. Naam, madhambi yangu na yako yawe makubwa yatakavyokuwa, lakini msamaha wa Allah ni mkubwa kuliko madhambi yangu na yako. Msamaha wa Allah ni mkubwa kuliko makosa yangu na yako. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, kuna mtu ambaye kwamba aliua watu 99, qatala 99 nafsa, aliua mtu wa kwanza, akaua mtu wa pili, akaua watatu, wakafika idadi ya watu 99. Akapiga moyo konde, la tosha, tosha, hivi nimeua watu 99. Akataka kurejea kwa Allah, lakini asijue aanzie wapi. Fasaala an a'lami ahli al-ardi, akauliza aelekezwe kwa mwanachuoni ili amuulize hilo jambo ambalo kwamba linamtatiza. Fadulla ala rahibin, akaonyeshwa mtu ambaye kwamba anajitahidi mno katika ibada, lakini maal asaf ni mchache wa ilmu, ni mchache wa ilmu, hana elimu. Kwa mandhari ya watu walimuona labda huyu ni mwanachuoni, namna anavyojisumbua katika ibada. Na ni hatari kufanya ibada bila ilmu, ni kama kukusanya kuni usiku wa manane. Jua likichomoza utakuta taka za porini ni nyingi kuliko kuni zenye faida. Akamjia huyu mtu akamwambia, innahu qatala 99 nafsa fahal lahu min tauba, nimeua watu 99, nataka kurejea kwa Allah, je, Allah atanisame? Yule mtu kwa uchache wa elimu na hatari ya kuzungumza kwa dini ya Allah bila ilmu, akamwambia la, Mwenyezi Mungu hatakusame, umeua watu 99, kamwe Mwenyezi Mungu hatakusame. Huyu mtu akapiga mahesabu ya haraka, ikiwa mwisho wa siku lazima niingie motoni, kwa nini niingie motoni na hesabu ambayo kwamba haijakamilika? Ikiwa nimemla ng'ombe mzima, kwani mkia utanishinda? Faqatala faqatala fakammala bihi mia, akamuua akakamilisha idadi ya watu 100, lakini moyo bado wamsuta, bado hana amani, bado hajapata utulivu. Fasaala, kisha akauliza, thumma saala an alami ahli al-ardi fadulla ala rajulin alimin, alimin bimaana alkalima, akaonyeshwa mwanachuoni ambaye kwamba amebobea katika ilmu, akamkabili akamwambia, nimeua watu 100, nataka kurejea kwa Allah, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe? Akamwambia naam, naam. Waman yahulu bainahu wa baina tauba, nani atakuzuia Wewe na msamaha wa Allah, Mwenyezi Mungu atakusamehe, lakini toba ina masharti. Intaliq ila ardi kadha wa kadha fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budi llaha ma'ahum. Itabidi ugure, itabidi uhame mji ambao kwamba ulikuwa unaishi ndani yake, mji ambao kwamba umekukuza ukafikiria kiwango hicho cha madhambi. Itabidi huo mji ama hicho kijiji ukiwache, nenda katika kijiji fulani. Hicho kijiji, Allahu Akbar, kuna watu wanajituma, kuna watu wachaji Mungu, watakuathiri katika uchaji Mungu wao, utawaiga katika uchaji Mungu wao. Wala tarji ila ardik, wala usirejee katika ardhi yako, si ardhi nzuri. Alikuwa ni mkweli na Allah, alikuwa ni mkweli katika nafsi yake. Fantalaqa hatta nasafa tariqa jaahu almaut, akaanza safari, akakusanya virago vyake vyote. Alipofika katikati ya safari akapatwa na mauti. Na hayo ndio mauti, ndugu Waislamu. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati faj'atan walqabru sunduqul amal. Anasema mwanashairi wa Kiarabu, ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye kwamba unakwenda mbio wewe na dunia, dunia na wewe. Wa gharrahu tulul amal, ukadaika na umri wako kila unapozidi kuishi juu ya mgongo wa ardhi. Anakwambia almautu yati faj'atan, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ni sanduku ya matendo yako. Huyu mtu akaga dunia. Wakaja malaika makundi mawili, wakaanza kuvutana, kila mmoja anasema ni wetu, ni wetu. Malaikatu rahma wa malaikatu adhab, malaika wa peponi na malaika wa motoni. Malaika wa peponi wanasema ni wetu kwa sababu jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah, ametoka tokako, alikuwa anakuja kutubia, alikuwa anakuja upande wetu. Malaika wa motoni wanasema hatukatai, lakini hajafanya amali yoyote ya khairi, amali yote nzuri. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika mwingine akawa hakimu wao. Alipofika akawaambia qisu ma baina al-ardaini, pimeni anakotoka na anakoelekea. Ikiwa yuko karibu na anakotoka, inamaanisha yuko karibu na mji wa madhambi, achukuliwe na malaika wa motoni. Na ikiwa yuko karibu na alikokuwa anaelekea, achukuliwe na malaika wa peponi, kwa sababu ni mji wa tauba. Walipopima wakamkuta yuko karibu na ule mji ambao kwamba alikusudia, akachukuliwa na malaika wa peponi. Ndugu Waislamu, tusikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumalize khutba yetu kuonyesha nafasi ya tauba na istighfari katika Uislamu. Usije ukadunisha jambo la istighfari, usije ukadunisha jambo la toba, ifanye iwe ni tabia yako. Tizama mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja. Mtume anasema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, mimi mtume wenu wallahi nawapia jina la Allah, naleta istighfar, natubia kwa Allah kwa mchana mmoja zaidi ya mara 70, na katika riwaya nyingine miata marra, mara 100. Wa huwa Rasulullah khairul bariya sallallahu alayhi wasallama. Tizama ndani ya swala, unaposujudu sijda ya kwanza, ukarudi ukaketi kikao kabla sijda ya pili, sheria imetwekea maneno ya kusema, unamweleza Mwenyezi Mungu, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisameh, ewe Mola wangu nisameh. Utadhani anatoka kufanya dhambi, amerudi ameketi, kumbe ametoka sehemu karibu mno na Allah azza wa jalla. Unapotoa salamu baada ya sala unasema astaghfirullah, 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 unamtaka Allah msamaha mara tatu. Na Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nikiujua usiku wa Lailatul Qadr niseme maneno yapi? Mtume anamwambia quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, e Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, unapenda kusame na kuomba nisame. Tizama Mwenyezi Mungu ameshikamanisha Baina at-tauhid wal istighfar, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, wastaghfir li dhanbik. Tambua hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na leta istighfari katika madhambi yako. Bali anasema Mola wako, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawaadhibu wenye kukosea na mtume yuko pamoja nao. Mwenyezi Mungu hawaadhibu wenye kukosea na wana tabia kuleta istighfar. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ورضوانا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج دنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألق به في جهنم. وأقم الصلاة.